Leo ni Jumamosi ya Januari 18, 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari sasa, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kufungia laini zote za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama ya vidole, hali ya msongamano wa watu katika vituo vya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA imeendelea kuwa kubwa, huku wananchi wakiendelea kulalamikia ucheleweshwaji wa namba za vitambulisho hivyo. Aziz Kindamba ametembelea kituo cha NIDA Kibamba kilichopo katika manispaa ya Ubungo na kutuandalia taarifa hii.
Weekend ya NIDA unaweza ukaita hivyo kutokana na kama ambavyo inafahamika kwamba weekend hii, kwa maana leo Jumamosi na kesho Jumapili ndio siku za mwisho za usajili wa laini za simu kwa alama za vidole, na watu ni wengi sana katika vituo mbalimbali vya kuandikisha ama kupata vitambulisho vya taifa. Hivyo ndivyo pekee ambavyo vitakupa access ama nafasi wewe ya kuweza kusajili laini yako ya simu. Vituo vimejaa kwelikweli, watu wanadamka kuanzia saa 10, wengine wanaamka saa 8 kwa ajili ya kupata namba zao za NIDA ili waweze kwenda kusajili laini zao za simu.
Nimefika katika kipindi cha saa 11 alfajiri, lakini utaratibu wa jana tulikuwa nao katika watu 775, tukaambia watu watoka kipaumbele ni watu 333. Lakini tofauti utaratibu uliopita. Lakini matokeo yake ikawa sio ndivyo sivyo. Kuna watu wamekuja mapema ikawa vurugu na vurugu na vurugu.
Mimi nimeanza tu jana, kwa kweli sio siri. Jana ndo nimeleta fomu hapa, tumeshinda hapa, tumeondoka, na leo mpaka saa hizi hapa tuko kwenye foleni bado hatujaondoka. Ndio tunasubiria kupiga picha hapa. Watu ongezee mashine za picha, spidi ziongezeke. Tunamuomba mheshimiwa tuongezee spidi ziongezeke ili wananchi wake tupate huduma kwa haraka.
Nimefika hapa kuanzia juzi. Nimeteseka sana, nimewalalamikia mimi mguuni nimevaa chuma, nilipata ajali. Wakasema wazee na wale wanaoumwa waje huku mbele, na mama wajawazito na watoto wa mama wenye watoto wadogo pale mlangoni wanapigana sana. Sasa nikapigana mimi nikafanikiwa kuingia ndani jana. Wakanitoa nje, wakaniambia unaingia, tutakusaidiaje hapa? Hapa hatuwezi kukusaidia.
Mara baada ya kusikia malalamiko kutoka kwa wananchi hawa, tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa TEHAMA wa wilaya ya Ubungo ambaye yeye akatolea ufafanuzi.
Changamoto iliyokuwepo ni ulinzi hatuna. Kila mtu akija anataka yeye ndo awe wa kwanza kuhudumiwa, anaweza akajaribu kupitisha utaratibu ule akauharibu ili tu awe yeye wa kwanza kuhudumiwa, kwa sababu tu hatuna walinzi wa kusimamia hilo jambo.
Kama ambavyo inafahamika, leo ni siku ya Jumamosi na kesho ni Jumapili, ni weekend. Tukataka kufahamu namna ambavyo wao kama NIDA wataweza kutoa huduma katika siku hizi za weekend.
Tupo hapa hadi saa 2 usiku. Jana tumekaa mpaka saa 2, tuliwamaliza wale watu ambao waliokuwepo, na leo ikiwezekana tutafanya hivyo hivyo ili tuweze kuwamaliza watu waliokuwepo.
Sasa hivi maisha yamebadilika sana. Mjini wanasema mtu pekee mwenye furaha ni yule ambaye anamiliki kitambulisho cha NIDA. Wewe hata kama una pesa, kama hauna kitambulisho cha NIDA unaitwa si mjanja wa mjini. Kwa wewe ambaye mpaka sasa bado hujapata kitambulisho cha NIDA na bado hujasajili laini yako ya simu kwa alama ya vidole, zimesalia siku mbili tu kabla ya simu zote ambazo hazikusajiliwa kwa alama za vidole kuweza kufungwa rasmi. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, natumai Mtanzania ujumbe huo umekufikia vizuri kabisa. Kama hujasajili laini yako ya simu, basi baada ya Januari 20 usitegemee kuitumia tena laini hiyo ya simu, na hizo namba huenda pia watakao kutafuta wasikupate tena. Tuelekee mkoani Njombe sasa, ambapo huko Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Njombe kimekituhumu Chama cha Mapinduzi CCM kuwatuma watu wa Chama cha Mapinduzi kwenda kung'oa bendera Za chama hicho, yaani cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwenye baadhi ya maeneo ya mji wa Makambako na mji wa NJOMBE. Taarifa yake Joctan Myefu kutoka NJOMBE, hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Rose Maemba ni mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa NJOMBE, amesema chama hicho hakitavumilia ukiukwaji wowote wa misingi ya demokrasia na sheria ya vyama vya siasa.
Yako mambo mengi ya kupambana nayo, waache kugombana na bendera. Si kwamba hatuwezi kufanya wanavyofanya wao, lakini si ustaarabu, ni ushamba wa kawaida tu.
Sambamba na kulaani kitendo hicho, lakini pia kupitia umoja wa madiwani wa CHADEMA mkoani humo, chama hicho kimetoa msimamo wake kwa wafuasi wao kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa ambao wamepita bila kupingwa.
Kama mna kumbukumbu ya popote ambapo tulikataa viongozi waliopita, ilikuwa ni kwa sababu ya kuibiwa kura, ya kura kutokuwa halali. Lakini sasa hivi tunakataa kwa sababu hakuna uchaguzi uliofanyika.
Na sheria ina majibu ya kila kitu. Ataapishwa baada ya kupita kwenye mchakato maalum na mgombea mwenza kuridhia kwamba nimepigwa, huyu ndipo ataapishwa kwa mujibu wa sheria, ambapo kura zake zinakuwa zimemzidi yule mpinzani wake.
Kutokana na tuhuma hizo, Clouds TV ikamtafuta katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoani NJOMBE Erasto Ngole, ambaye ametolea ufafanuzi malalamiko hayo ya CHADEMA.
Wananchi wengi wametoka CHADEMA, viongozi wengi wa mitaa walitoka CHADEMA wamekuja Chama cha Mapinduzi. Sasa kama bendera ilikuwa imetundikwa nyumbani kwa mkereketwa, kwa kiongozi wa CHADEMA, lakini baadaye huyo kiongozi wa CHADEMA ameamua kurudi CCM, automatically lazima ile bendera aiondoe.
Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kuibuka kidedea katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 24, ambapo watia nia wake walipita bila kupingwa.
Kutokana na mkoa wa Songwe kutajwa kuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya tishio la homa ya Ebola, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Msalaba Mwekundu imeendesha zoezi la utoaji elimu kwa makundi maarufu yenye ushawishi kwa jamii ili kuweza kuwajengea uelewa wa ugonjwa huo. Taarifa yake Haika Sanga kutoka Songwe, hapa inasomwa na Aziz Kindamba.
Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa 9 iliyo hatarini kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na uwepo wa mipaka ya Tunduma na Isongole wilayani Ileje, lakini pia kutokana na kuwa karibu na nchi jirani ya Kongo ambapo kuna mlipuko wa ugonjwa huo. Afisa elimu ya afya ya kinga Wizara ya Afya Dr. Tumaini Haonga amesema kwa sasa serikali inawekeza elimu ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola kwa ngazi ya jamii ili kumwezesha mwananchi kuwa na ufahamu sahihi kuhusu ugonjwa huo.
Kwa yale mabasi yanayofanya safari zao nje ya nchi, hususan kutokea kwenye nchi ambayo ina huu ugonjwa wa Ebola, raia wake na wale abiria watatakiwa pia kuwa sehemu ya watu wanaochunguzwa afya. Na tunafanya hivi hata kwa ndege ambazo zinatoka kwenye maeneo ambayo ugonjwa unaripotiwa, tunawapima wale abiria.
Baadhi ya wananchi wakiwemo wanufaika wa elimu hiyo wameelezea namna elimu hiyo itakavyoongeza ufanisi, huku meneja wa tathmini mradi wa Ebola kutoka Red Cross akibainisha matarajio ya elimu hiyo.
Nimejifunza kujua jinsi gani ya kuepukana na ugonjwa huu, hasa kuenezwa japo hauna kinga. Vile vile jamii iishije na ichukue tahadhari gani.
Ukiangalia huu ugonjwa wa Ebola, baadhi ya dalili unafanana na magonjwa mengine kabisa. Kwa hiyo wanajamii kama hawana ufahamu wa huu ugonjwa wa Ebola, wanaweza kujua either huyu mgonjwa anaumwa malaria, kumbe si malaria.
Kwa upande wake, afisa afya mkoa wa Songwe George Mgala amesema mitambo ya ukaguzi inayobaini vimelea vya homa ya Ebola iko imara kuhakikisha lango la Tunduma linakuwa salama wakati wote, kadhalika kwa vikosi vyake.
Treni likiingia kutoka Zambia, huwa wataalamu wetu wanahama na vile vinavyotembea wanaendelea mpaka kituo cha Tazara, wanawapima abiria wote katika lile treni.
Hadi kufikia Januari 14 mwaka 2020, zaidi ya watu 2000 waliripotiwa kufariki kwa Ebola nchini Kongo. Hivyo serikali inafanya kila jitihada kujipanga ili kukabiliana nao pindi utakapoingia nchini.
Huko Iringa, wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika manispaa ya Iringa wameiomba serikali kuwawekea mazingira rafiki ili waweze kupata mikopo itakayowawezesha kujiongezea mitaji na kuinuka kiuchumi. Agustino Kihombo kutoka Iringa ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Kilio cha wafanyabiashara hao kimetolewa na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wadogo wadogo katika mkutano maalum wa wamachinga uliolenga kutoa tuzo kwa baadhi ya viongozi wa serikali waliochangia katika kuhakikisha wafanyabiashara hao wanafikia ndoto zao, huku swala la mitaji likiwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara.
Sisi tunakadiria kwa watu 5,000, lakini wanachama wako 3,000, lakini ukiangalia wanaokopeshwa hawafiki hata 200. Yote ni changamoto ya aina ya mkopo tunayochukua.
Tunaendelea kufikiri kwa namna moja ama nyingine kuongeza ushirikiano wa aina inayoweza kuwa bora zaidi kati yetu na serikali yako, na tunaiomba serikali kwa namna yoyote ile mwendelee kutushauri pale tunapokosea.
Baadhi ya madiwani waliohudhuria mkutano huo wakatoa neno juu ya kero zinazowakabili wafanyabiashara hao.
Katika vijana hawa wana changamoto moja, haswa kwa upande wa jeshi la polisi. Mimi sina shida nao, lakini vijana hawa wakipata matatizo, dhamana inakuwa ni shida.
Wako kina mama na vijana na wajasiriamali ambao walikuwa wanakopa mikopo ya moto, lakini wewe mkuu wa mkoa umesababisha mikopo ile sasa imefifia, na wale watu wengi ambao walikuwa wanawadai wajasiriamali na walikuwa wanapola mali zao sasa wameweza kuzirejesha.
Ally Hapi ni mkuu wa mkoa wa Iringa akizungumzia kero zinazowakabili wafanyabiashara hao, hususan changamoto inayosababishwa na jeshi la polisi kuwakamata wafanyabiashara na kuwanyima dhamana. Hapi akatoa agizo kwa jeshi hilo.
Ndani ya miezi miwili inayokuja tutaandaa fundraising, harambee kubwa, tukusanye zaidi ya milioni 60 ili ziwe amana ziwasaidie mpate zaidi ya milioni 100 za mikopo.
Katika mkutano huo, jumuiya ya machinga mkoa wa Iringa imekabidhi tuzo za kutambua mchango uliotolewa na baadhi ya viongozi, huku wakitakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni zinazowaongoza.
Na katika shabaha leo hii kutana na Faraja Khalifa. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 16 ambaye amesafiri kutoka Tunduru mkoa wa Ruvuma na kuja Dar es Salaam kuombaomba. Anaombaomba katika kivuko cha Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, na kuomba kwake ni kwa ajili ya kutafuta msaada wa matibabu ya saratani ya ngozi ambayo inamkabili kwa muda wa miaka 3 sasa. Asia Matona ameandaa taarifa hii.
Wiki mbili zilizopita, wakati nikiwa katika mishemishe zangu za kawaida tu, wakati nilipokuwa nasubiri kivuko kwenda Kigamboni, nilikutana na Faraja akiwa anaombaomba kwa abiria ambao wanasubiria kivuko wavuke. Kwa hali aliyonayo, mimi kama binadamu ambaye moyo wangu umeumbwa na nyama, ikanigusa na kumwita ili nizungumze naye kujua tatizo na anatokea wapi. Ndipo akanieleza kuwa yeye anatokea Tunduru, kisha akanielekeza anapoishi, nami kumfungia safari kujua ilikuwaje hasa akaja Dar es Salaam. Hebu niambie, ilikuwaje ukatoka Tunduru mpaka ukaja hapa Dar es Salaam?
Mimi nilikuja leo kutafuta watu kama wanaweza kunisaidia ili nipone nirudi shuleni.
Kwa wakati unatoka Tunduru mpaka unakuja hapa Dar, ulikuwa unakuja kwa ajili ya kufikia kwa nani?
Nilikuja tu kutafuta tu, nijua kwamba tukuja tutapata hela. Naweza nikatafuta chumba nikawa nakaa. Mara ya kwanza nilikuwa natafuta hela nikawa naishi kwenye guest. Kwenye guest pale waliniambia, walinifukuza, waliniambia kwamba kidonda chako kinanuka. Kwa maana hiyo sasa hatuwezi, tumeshindwa uvumilivu wa kupiga deki ndani. Kwa hiyo kuna muda mwingine nikawa napiga deki mwenyewe. Kwa hiyo mpaka wakaniambia tu basi ondoka tu.
Maradhi haya sasa yalianza lini kukukabili? Na yalianzaje anzaje? Na hospitali umefika, daktari labda amesemaje?
Magonjwa yameanza mwaka juzi. Kwa hiyo tulipofika Muhimbili, waliponichukua kwenda Muhimbili, walipima pima wakasema kwamba kansa ya ngozi. Wakawa wananigea dawa za kutumia, wakasema tumia kwanza ili vikauke. Hawakuniambia mambo ya Ocean Road. Lakini mimi nikunywa kunywa zile dawa, mara zikaanza kuniasali, kunizuru.
Nikaamua niziache kwa maana nikasema tu mimi nilikuwa nataka tu yani vitolewe tu, sio kwamba dawa nini, unaweza wakatoa afu wakaweka dawa ili vikauke.
Changamoto gani hivi vidonda vimekuwa vikupatia? Vimekuwa vinauma, naona hapo sasa hivi unatoka damu. Kwa hiyo inakuwa damu inatoka kwa muda gani?
Hamna damu, yani kama ndio hivyo nikijitonosa ndio natoka damu, lakini havitoki damu kwa mara kwa mara, kama nikijitonosa ndio inatoka damu.
Kuuma haviumi?
Haviumi. Ni uwasho tu, unawasha, vinawasha sana.
Umeniambia hapa unakaa na mdogo wako pamoja na kaka yako. Yeye naye alitokaje Tunduru kuja hapa, na alikuja kwa ajili ya kukusaidia wewe kama mgonjwa au ilikuwa kuja kutafuta maisha?
Nilimpigia tu ili kwa sababu humu ndani nilikuwa naogopa kukaa peke yangu. Kwa hiyo nikamwambia tu ili aje tusaidiane ili tukae wote.
Maisha yenu haya ambayo mnaishi hapa yakoje, na familia kule Tunduru inajua nyinyi mnaishi sehemu gani hapa Dar?
Hawajui kwamba tunaishi maeneo gani, lakini wanafahamu kwamba sisi tupo Dar.
Maisha yenu yapoje nyinyi watatu hapa Dar?
Ndio hivyo, mimi kazi yangu nikipita kuomba ninachokipata. Muda mwingine tunaweza tukapata tukala na tukalipa kodi. Basi.
Na hili ndio ombi la Faraja kwa Watanzania.
Naomba mnisaidie Watanzania. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli kiniona, naomba saidie wananchi wa Tanzania, Waafrika wenzangu, naomba mnisaidie kwa kila mnayeniona, hali yangu mnayeniona, nawaomba mnisaidie.
Hapa kama unavyopaona ndo ambako wanakaa Faraja na wadogo zake wawili ambao wamesafiri kutoka Tunduru kuja hapa Dar es Salaam. Faraja anahitaji msaada wako wa hali na mali, ukizingatia kwamba ana mama peke yake. Baba baada ya kumuona mtoto ana maradhi aliamua kumkimbia. Kwa hivyo Tunduru kule wana mama peke yake. Hapa Dar yuko yeye na wadogo zake, kwa sababu anaogopa kukaa peke yake. Yuko pale feri anaomba msaada kwa ajili ya kupata matibabu. Unaweza msaidia kupitia namba 0684389643. Kutoa ni moyo na si utajiri.
Kwa hakika Faraja anapitia magumu sana na anahitaji faraja kutoka kwako wewe Mtanzania. Kwa yeyote ambaye ameguswa na jambo hili la Faraja, basi anaweza kumsaidia kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo mbele ya luninga yako, ili Faraja naye aweze kupata faraja. Taarifa hiyo inahitimisha Habari Tanzania, na hebu tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani.
Wahusika mnaosimamia miundombinu ya umeme mnaweza kusema Mwewe anawaandama kwa kuwaonesha matukio yenu mara kwa mara, lakini kama asipowaonesha jambo kama hili akamwoneshe nani? Ili hali mambo yanaweza kuharibika hapa wakati wowote. Licha ya nyie kutokuja hapa, ingawa mmeoneshwa juu ya nguzo hii iliyolala tangu Oktoba mwaka jana, Mwewe amerudi tena katika mtaa huu wa Igole Kawe ili kuwaonesha madhara ya nguzo hii. Tayari Mwewe aliwaonesha namna nguzo hii tegemeo ilivyoegemea kwenye nyumba hii yenye wakazi ndani. Mkasikia, mkaamua kunyamaza. Mwewe huyo huyo aliwaonyesha juu ya chanzo cha nguzo hii kulala kwamba imeoza, sehemu iliyooza mkaiona, lakini mkajifanya vipofu. Mwewe huyo huyo aliwaonyesha eneo ambalo nguzo hii imeegemea na kwamba ikichoka tu ni wazi italalia kwenye nyumba hii na moto kutokea, nalo mkaona mkalipuuza. Ufilewe umebaini nguzo hii hairekebishwi eti kwa sababu nguzo hakuna. Je, nini kinawazuia kuchukua nguzo za msongo mkubwa ambazo mmezibadilisha katika baadhi ya maeneo kuja kuisimika hapa? Wakazi wa mtaa huu wamepiga simu we hadi wamekata tamaa. Kutoka eneo la Igole Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake.
Baada ya jicho hilo la Mwewe, punde nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.